Eliki nimeona kwamba tumshirikishe katika biashara zetu ili aweze kusimamia, kwa sababu mimi nimekuwa ni mtu wa kusafiri sana. Leo nipo, kesho sipo, na dada kama unavyojua yupo kwenye zile ofisi za saluni. Kwa hiyo ili tupate mtu wa kuweza kusimamia eneo hili la biashara, lazima tutafute mtu makini. Sasa nimetafuta Eliki nikaona ni mcheshi, ni mchangamfu kwa kweli. Kwa hiyo nikaona anafaa. Eliki, nimeona tujumuike leo kwa pamoja hapa, nadhani wote wanawafahamu hao.
Kabisa.
Lakini sasa nimeona tujumuike kwamba nao wajue nini nia yangu kwako.
Yaani una malengo gani na mimi? Okay.
Ndio kazi unayofanya. Funga mkono. Ndio kazi unayofanya, si ndio? Shem, yaani wewe kuniumiza mimi? Shem, wewe kunifanyia hivi?
Shem. Shem.
Nini kunifanyia hivi? Eh? Nimesema acha. Eh? Wewe. Wewe. Wewe ni wa kunifanyia hivi? Mambo mangapi tumepanga mimi na wewe? Tumepanga vitu vingapi? Leo unatembea na hiki kiswaswadu. Hakina mbele wala nyuma. Eh? Check. Eh? Kinakupa nini?
Sikiliza.
Ha?
Sikiliza. Nikwambie kitu, huyu ndio halali toka 99. Huyu ndio mke halali. Hivyo hivyo toka 99 wanapigana mashine.
Shem, toka mimi nimeanza kutembea naye huyu hajawahi kuniambia kama na mke.
Sasa wewe 2000,
Na tulipanga kuoana huyu, tumepanga kuoana huyu.
sikiliza, wewe ndio ulikuwa naelekea kukuambia wewe 2022, huyu wa 99 wanapigana mashine.
Yaani msinieleze kitu.
Wanamshana popo.
Msinieleze kitu. Nataka leo uniambie kwamba ni kitu gani.
Nisikilize basi.
Ulishawahi kuniambia umeoa wewe?
Chukua mstaarabu basi.
Niwe mstaarabu kivipi?
Angalia maeneo yenyewe, maeneo ya watu.
Nimesema hivi, niambie. Lini umeniambia una mke?
Naomba uwe mstaarabu.
Lini umeniambia una mke? Eh?
Dada, nisikilize kwa makini. Nilikuwa nimekunyamazia, nisikilize umalaya wenu jinsi unavyoendelea. Usione mimi mpole sana. Nisikuharibia sura mbele za watu. Nataka upotee umwache mume wangu. Huyu ni mume wangu wa ndoa.
Mke wangu. Naomba ukae hapo. Huyu mimi hata simjui kwamba
Hapana.
Shem,
katokea wapi.
Humjui?
Shem, angalia ile mzigo hilo Shem, litakulalia.
Naomba ukae basi.
Wewe nenda nyumbani. Litakulalia.
Nani anilalie?
Shem, angalia na mwili wako.
Haniwezi.
Baby, huyu nakuomba umwachane.
Hapana. Sitaki kusikiliza upuuzi wote.
Nakuomba uachane naye. Nakuomba uachane naye.
Hapana, mimi sitaki.
Tutazungumza haya. Mimi mwenyewe hata nashindwa kuelewa nini kilichotokea.
Hapana, mimi sitaki kusikiliza upuuzi wote. Wewe, nini mbona unataka kutuharibia mambo hapa? Eh?
Hey.
Wewe ni nani?
Sikia nikwambie, kaa utulie.
Mbona sikujui?
Huyo kaka yako kanitafuta.
Nitulie na nini? Sikiza nikwambie.
Hey.
Wewe kahaba sikujui. Umenielewa? Sikujui.
Ungemuuliza kaka yako. Ungemuuliza mimi ni nani?
Hivi wewe nini unalingia? Eh? Kitu gani? Wewe Eric, naomba uniache.
Angalia kesho.
Tena shemeji wewe ni mnafiki.
Hii ndio ikivunjika.
Sikiliza.
Shemeji wewe ni mnafiki.
Hii ndio ikivunjika wewe.
Eh? Ni mnafiki wewe.
Ai.
Kila kitu ulikuwa unakijua.
Ai, sasa wewe wajuzi.
Wewe kahaba.
Yes, sijui ni waogeshe.
Aya, tulia.
Wewe niachie, niachie.
Wewe angalia, wewe mwili wako huu ni mdogo. Kesho tutaanza kupata.
Wewe mbwa wewe.
Tulia.
Wewe ungeniacha.
Angalia mwili huna.
Ungeniacha kitu gani?
Yaani nakwambia hivi. Hivi wewe. Wewe. Na wewe.
Mbwa mkubwa wewe. Utakiwi mbwa wewe. Unafikiri kuogopa? Unafikiri na kuogopa na kuuliza wewe mbwa? Kahaba mmoja. Wewe.
Hivi unajua wewe unaweza kupata umauti.
Hivi brother ni nini? Aibu gani tunatiana hii? Eh? Aibu gani unatia wewe? Ni aibu gani hii nakuuliza?
Tulia. Tulia wapi? Hapo ujui.
Leti ningejua ushenzi, sidhani kama ningekuja kwenye hichi kikao.
Wewe, naomba tuheshimiane.
Tulia basi.
Umenielewa?
Na wewe sikiliza.
Kumbuka unaongea na nani?
Tulia. Kwani nani?
Kumbuka unaongea na nani?
Haijalishi.
Kwani kuwa nani ndio nini? Unaweza ukawa nani alafu usiwe nani, kwa sababu nani ni kichwa chako kibovu. Sikiliza. Yaani wewe una mke alafu bado unatafuta kichencheni. Kichencheni chenyewe haukiambii kama una family.
Ni ujinga.
Ni ujinga. Wewe mke wako kutoka 99, huyo 2022 bado chipukizi. Alafu anakuja Sasa kama nilikuwa sijui nifanyeje?
Jamani, liko ulikuwa hujui? Wewe ulikuwa hujui?
Kwani mchepuko unajua? Tatizo lako la punguza ule. Sasa ule msambwanda ili ukoleze, ukamua upige mashine kisawasawa mpaka sasa hautulii nyumbani.
Uzalendo ulinishinda mshikaji wangu, nilipiga kidogo tu.
Kidogo?
Sema ndo kanogewa mwenyewe.
Afu unaonekana una mashine sio kwa kimo kile. Sasa Masai ni
Shukrani sana wadau wetu kwa kufuatilia chaneli yetu ya Malima DTV, kwa sababu umekuwa ni mdau namba moja. Kila tunapokuwa tunaposti clip zetu basi unazipata moja kwa moja. Lakini bila kusahau kwa wale ambao hawajasubscribe account yetu, basi usisahau kusubscribe hapo chini, kulike na kushare, na kwa maoni zaidi usisahau kucomment hapo chini. Pia usisahau kushare kwa marafiki zako ili muweze kuwa wengi zaidi, mfurahie kitu ambacho tunawaletea kwenu. Tunawapenda sana kama mnavyotupenda. Asanteni sana.